HD mwaka 2023 ndo ilitoka ngoma hii, yani mwaka huu, au sio bana? Yes, tayari dakika ya 4 mara baada ya saa 8 likiwa ni saa la pili na la mwisho kwenye Zero Planet ya Ice FM 99.5 Makambako, Njombe, Tanzania. Niite Gami D, Gami the Doctor, tiba ya burudani. Nipo na wewe mpaka muda huu hapo wa saa 10. Asante kwa Bibi Herena Nkungu kutoka Sumbawanga, yuko mitaa ya Ikelu pale, anaendelea kuwasaidia watu mbalimbali ambao wanasumbuka na magonjwa mbalimbali pia. Msango, mambo vipi?
Sio kama kama hivi yani.
Uko vizuri? Harakati
Mungu mwema.
Makambako, mvua imenyesha jana, nitegemea leo utakuwa kupanda mzee wangu. Wewe sio mkulima.
Hapana, ni mkulima.
Lakini
Isipokuwa bado. Mimi msimu wangu bado. Ya, mimi msimu wangu bado.
kilimo chako nyanya chungu. Niliona kuna msimu umelima nyanya chungu za kutosha mzee wangu.
Ni noma sana. Mimi
Hebu tupe elimu kidogo na experience. Uende kaa soko lipo huko ofisi hatujui mzee wangu.
napendaga, huwa napenda nilime vile vilimo ambavyo havinitesi. Kwa sababu siwezi kwenda kulima nyanya kwa sababu najua kabisa itanitesa ile. Na jinsi ilivyo na kazi zangu huku na huku.
Nyanya chungu, nyanya zote ni nyanya.
Hapana, ni nyanya zinafanana kwa majina lakini sio hata huduma pia ni tofauti kabisa.
Kwa hiyo unataka vitu simple simple.
Yeah. Yeah, simple simple mteremko.
Ulime, uvune, upeleke sokoni, uchukue hela uondoke.
Nisepe.
Kwa hiyo nyanya chungu unalima lini? Zenyewe msimu wake ni lini?
Bado mimi huwa napenda kupanda mwezi wa pili zitoke wa sita.
Una target zako kumbe.
Kwenye uhaba wa mboga pale mimi ndo nataka niwahudumie.
Okay? Bana, noma sana. Huu mwaka umeachia ngoma hii ambayo unatambulisha leo na kwa ya pili maana.
Ya pili, ya kweli. Ni kweli kwa sababu tumeona kama Katoto ilichelewa sana kutoka, tukaona hapana, ngoja tuje na nyingine ili tufunge mwaka vizuri na tuanze mwezi vizuri.
Katoto toka mwezi gani bwana?
Ilikuwa tarehe 3 mwezi wa 5.
Mwezi wa 5.
Yeah.
Okay. Na
Baada hapo nikaja nikaachia video tarehe 27 mwezi wa 6.
niliona video fulani hivi unyamwezi mwingi.
Yeah.
Alifanya creation ile video.
Yeah, fanya creation ni kali sana.
Okay.
Yeah.
Na nadhani Katoto ndo ngoma yako ya kwanza ina video hivi.
Yeah, ndo ngoma ya kwanza kabisa sijawahi kabisa kushuti video.
Ile uende ulipiga chini. Asu ukapiga chini.
Kapiga chini.
Nikupeleke ukapiga chini.
Kapiga chini.
Kwa nini Katoto ilipata fursa ya kuwa na video tofauti na ngoma zingine ambazo zilikuwa zimetangulia pia?
Yeah. Ni muda kwa sababu tulikuwa tunajitafuta sana, tumejitafuta wewe alafu na ubize wa kazi ndio uliosababisha, kwa sababu tunajua tena mimi huwa sikaliki sana, lakini kwa nilipoachia Katoto nikawa na muda wa kutosha, so nikaona hii ngoja nitendee haki, ndio maana kuta imefanywa video na imetembea sana.
Okay.
Yeah.
Na kitu gani ambacho umeona cha tofauti wakati zile ngoma zilizokuwa zinatoka audio peke yake na hiki kipindi ambacho umeachia audio na video, unaona kuna tofauti gani au kitu gani umejifunza pia kupitia hili?
Nimejifunza mengi, nimejifunza kuwa kumbe video inakutambulisha vizuri sana, kwa sababu audio naweza nikaachia hapa itachezwa radio, lakini huyu mtu Msango ni nani hawamjui. Unaona? Lakini video ile nikiweka pale YouTube najua, yani nakuta wengi sana wanaenda wanaangalia, najua kumbe Msango mwenyewe ndio huyu. Na unakumbuka kabisa nilienda kuzindua Uhambule kule.
Yes.
Mpaka yani ile nipo stejini naizindua video, watu wanaanza kushangaa, he, kumbe ndio huyu.
Yaani kwamba jina na nyimbo zimetembea afu wewe sura yako bado.
Jina yani mtu sijulikani, sionekani kabisa. Kwa video bwana inafanya vizuri sana na inamtambulisha msanii vizuri.
Hii itafanya tuone video pia ya Jidondoshe, sijui ngoma mpya ya leo.
Yeah, kabisa. Mapema kabisa.
Okay?
Yeah, kwa sababu madirector zaidi ya 4 wamenitafuta. Tupo kufanya research ni nani ambaye atafanya hii video.
Umefika stage hiyo mzee wangu.
Ni noma.
Si noma sana. Kwa maana hiyo director saizi wanachujwa huko mchujo.
Wameshawekwa kabisa listi zao tunazo. Kwa hiyo tunakaa kabisa tunaangalia ni nani ambaye ni noma zaidi.
Ambaye anaweza katisha zaidi. Kwani aliyefanya Katoto kukufurahisha
Yeah. Yeah, ni mnyama sana na alifanya kitu poa sana. Sasa naye yupo kwenye listi, sasa hatuelewi.
kati ya hao wanne?
Hatuelewi ni nani atakayeshoot.
Yaani tatizo sio hela, ni tatizo apatikane director mkali.
Yeah, tatizo apatikane director. Hata kama kuna wengine pia waje watuletee kazi zao tuone je kweli Zinaweza zikaenda mjini, tukifanya nayo kazi tutaenda mjini.
Okay.
Yeah.
Msango tunamfahamu kama fundi pikipiki, na hiyo imekuwa ni moja kati ya kazi ambayo unapambana nayo sana.
Yeah, ni kweli. Sana sana.
Kuna msimu fulani Msango amepotea kama Mbosso vile, nikasikia uko Zambia.
Yeah, kweli. Yeah, ni kweli niliendaga Zambia.
Hivi unaenda kufanya nini?
Kule Zambia mimi nilienda kutembea. Tunajua umri wetu unaenda. So ukifika stage fulani hivi hutaweza tena kutembea. Kwa hiyo mimi niliamua kufunga safari kusema hii miezi mingapi mimi acha niende Zambia.
Umetumia miezi mingapi mpaka kule?
Mimi kule nimekaa mwezi mmoja na nusu.
Mwezi mmoja na nusu.
Mimi nimekaa mwezi mmoja na nusu ya.
Haukuchungulia fursa yoyote, ulienda kutembea tu?
Kule nenda kutalii bwana, kaza kujiuliza. Unasikiaga kuna wachezaji wakali sana wanatoka huku, ni wapi huko? Oh, kina Chama.
Wakina Chama.
Ya, na nilifika kabisa. Nilipita kabisa ule uwanja ambao amechezea Chama Ndola pale. Nilipita nikakaa pale kidogo, nikasepa.
Okay. Eh bana, sawa, haina noma. Ulifanya video ya Katoto nadhani pia ukaifanyia na ile media tour, ulivyofanya media tour nikaona sijui tumeenda Njombe wapi wapi.
Media tour. Yeah, video tour. Yeah, kweli.
Mafanikio yako ulionaje?
Mafanikio ni makubwa. Mafanikio ni makubwa kwa sababu kama nilivyosema imetutambulisha. Kwa hiyo hata sisi pia tukaamua kusema saizi tufanye kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo kama imetutambulisha hii, mafanikio yake kweli ni makubwa kwa sababu simu zinaita. Yeah, hivyo yani.
Okay.
Yeah. Kwa sababu hata hivi leo na muda hapa.
Kwenye
Leo nipo hapa, kesho nipo Mgololo.
Mgololo.
Yeah, kesho nipo Mgololo, tunakwenda kuizindua, nimepigiwa simu niende nikaizindue klabu moja hivi ipo Mgololo pale. Yeah.
Ah, kwa kesho na kimeo Mgololo huko.
Yeah, kesho nipo Mgololo, wakazi wa Mgololo wategemee burudani kutoka kwa Msango HD. Hana mbambamba.
Eh bana, noma sana. Hii exclusive sijajua hiyo. Kuna klabu inazinduliwa.
Yeah, nimepigiwa simu bwana, njoo uzindue hii klabu.
Okay.
Oh, kesho tutakuwepo pale.
Kitu ambacho mimi napenda, umekuwa ni mtu fulani ambaye unaandaaga show zako mwenyewe, wakati mwingine unaenda unafanya, na wakati umeachia hii ngoma ya Katoto ulikuwa una tour pia ya show.
Yeah. Yeah. Yeah, nilikuwa na Katoto video tour.
Katoto video tour, yes, ulipita kama umeenda sehemu tatu sijui.
Nilipita tatu ya. Nimeenda sehemu tatu, lakini baadaye nikakatishwa na vitu fulani hivi ambavyo vipo nje ya uwezo wangu, nikaona ngoja kwanza nitulie, tutafanya vinginevyo. Kwa hiyo ndio hivyo tunaliwasha kuanzia kesho na siku zijazo hizo. Kuna vimeo vingi sana.
Hivi Msango una management ambayo inakusimamia?
Hapana, sina.
Unapata wapi jeuri ya kuandaa show zako mwenyewe? Kwa sababu naangalia hizi show unachukuaga ma DJ unawakodi huku, unakodi mziki huku, unachukua wale wadada wale, unawachukua tena, unachukua na kundi kubwa la wasanii.
Yeah, yeah, kabisa.
Maana kuna kuwasafirisha, kuwalisha, kuwalaza huko, kufanya nini?
Kabisa. Ujue mimi sina management ila nina blaza moja hivi ambaye huwa anajitolea sana popote nilipo mimi na yeye yupo. Na blaza yangu anaitwa Mkea.
Mkea.
Ni blaza ambaye anapatikana pale wapi?
Okay.
Anapatikana ni Makambako hii lakini ni Mtewele ile.
Okay.
Yeah, ni Mtewele. So wananipambania sana. Wanaambia mdogo wangu kaza. Kwa sababu utashangaa muda mwingine ananipa gari bure, anajaza mafuta yeye, kila kitu yeye, ila mimi ndo na nitapambania kuwamudu hawa wasanii pamoja na madansa, pamoja na mahaipa, kila kitu. Ya muziki na mimi.
Da, bana bana. Hivi inakulipa kweli? Maana unaondokaga na kundi kubwa.
Da, muziki ni gharama sana. Kwa hiyo kama umejitoa kweli kufanya muziki, lazima upoteze hela nyingi ili kwa sababu unajua kile unachokifanya.
Ndio.
Ya, ni hivyo tu. Yaani kama kweli unajitambua kuwa mimi bwana, mimi ni muziki, muziki na mimi ni kipaji. Lazima tu ugharamie ili uweze kufanya kitu kizuri.
Okay.
Yeah.
Eh bana, sawa, haina noma. Kwa hiyo ile tour itaendelea au ndo basi tena?
Tunalizindua hili leo, baada ya hapo itakuja tour ya hii.
Hii tour ya hii ngoma mpya.
Yeah. Lazima
Na hizi sasa hizi unajua tayari leo ni tarehe 1, manake msimu wa sikukuu zile Christmas, mwaka mpya, kuna mikesha pale kati.
tarehe 1. Yeah. Nimeshajaza nafasi ya sasa.
Kwa Kuna sehemu ushaandaa tayari.
Yaani nafasi zote, sikukuu zote zimeshajaa, orders ya simu zishalia.
Kwa uhakika maana.
Uhakika kuanzia kwenye mikesha, kuanzia kuja sijui kwenye siku yenyewe, tupo mtaani.
Haina noma, tambulisha ngoma mpya tukaisikilize pia.
Oh yeah, ewe Mtanza mwenye nia, I go by the name Msango HD. Ni mwanamuziki wa kizazi kipya, ni mwanenu kabisa wa Makambako hapa, ni Tiping Finance. So nimewaletea mradi mwingine huu hapa mpya unaitwa Jidondoshe. Twende tukausikilize kwa pamoja. Acha comment yako tuone.